Bwana Zahidi anarudi nyumbani akiwa amelewa. Mbaya zaidi, anaikuta familia yake nzima imekusanyika pale na kuuliza, jamani, kuna nini? Mnasherehekea nini? Ndipo anapopewa taarifa kwamba leo ni birthday ya bidada Asiye. Anamwambia Gusa, tafadhali naomba uniekee keki na mimi niionje. Lakini mzee Haruni akamwambia, tafadhali unatakiwa upate kahawa. Anambia hivi, baba, haina haja yoyote ya mimi kupata kahawa. Baada pale mzee Haruni akajikataa, huku bidada Zahidi akimwambia Mahiri, nenda katazame hao wamasi wawili watakuwa labda wanafanya yao. Upande wa pili bidada Asiye akiwa anaangua kilio baada ya kupewa michambo mikali sana na bwana mkubwa Kema na shutuma za kwamba yeye amemuua mpenzi wake aitwaye Halid. Kumbe bana, ule mpango mzima bibi Nedrit naye anaufahamu. Kwa hiyo hapo alikuwa akimwambia hivi, hiyo dawa Asiye imekuingia. Wakati anatoka nje anapata kumuona Mahiri, anamwambia yuko wapi Asiye? Anambia Asiye yupo chumbani kwake. Bwana mkubwa anaingia ndani na kumkuta Asiye analia, kuliko anambia Kema, Kema kakufanya nini? Huyo mshenzi afai kwa baba watoto wako. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Akaendelea kumbembeza. Upande wa pili nako bwana mkubwa Kema anaonekana ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Sasa mke wake anamfuata, ambaye tafadhali na kuomba unisamehe, kwani nimekufanyia jambo lolote baba? Ambia hapana, mke wangu wewe una moyo mzuri sana. Tukihamia sasa upande wa pili, baada ya bwana mkubwa Mahiri kuambiwa ukweli wote na bidada Asiye kwamba Kema anamshutumu na kumtupia lawama kwamba yeye amemuua mpenzi wake wa zamani aitwaye Halid. Kwa huku bwana mkubwa akamwambia, kwani huyo mwanamume wako huyo Kema hajui ukweli? Hakujui wewe kwamba sio mtu wa namna hiyo? Akamwambia nikanikwaza sana. Hasa leo inanibidi nikamwambia ukweli. Lazima ajutie, lazima ajutie. Sasa bwana mkubwa kwa kwenda kumwambia na kumwambia mchana wazi, lakini bidada Asiye maybe leo haipaswi kwenda kumwambia chochote. Haipaswi kuendelea kuhusika na machungu yetu. Bidada akamwambia tulia, acha mimi nikanae uso, turudi kusherehekea birthday ambayo imeandaliwa na familia nzima. Sasa upande wa pili nako Rachi anamwambia Fikri, tafadhali na kuomba usinipe msaada wote, mimi natoka mara moja na usimwambie mtu yote. Bidada Zahidi huko ndani akawa anafurahia na kumwambia jamani, nataka mniletee kahawa ni zangu na bwana mkubwa Rachi, lakini anapewa taarifa kwamba huyo Rachi anamsemea hayupo. Baada sasa pale kuambia Rachi hayupo, bwana mkubwa Fikri aliondoka na mke wake Gusa, huku bidada akaanza sasa kumpigia mume wake Rachi ambaye alikuwa hapatikani. Sasa mzozo ukaanza kuibuka ambako bidada Helen anamtupia lawama Asiye na kumwambia tangu Asiye afike hapo ndani familia imevunjika, imeparanguka kila kitu, huku bwana mkubwa Mahiri akimwambia hivi, tafadhali Zari, nakuomba Helen tusiingilie hili swala. Sasa mgomvi ukaanza kupamba moto kati ya Kema na bwana mkubwa Mahiri, ambako bwana mkubwa Kema akaambiwa na bidada Asiye kwamba kausha kamba na sisi, achana sisi. Bwana mkubwa Mahiri na Asiye wakaondoka zao, huku Kema naye akajikataa, huku bidada Helen akiwa anafurahia kinoma noma, kwa sababu hiko ndio ilichokuwa anataka yeye Asiye kimtokee. Sasa upande wa pili nako bwana mkubwa Rachi amefika kwa bidada Merali akiwa na vibe ya kutosha. Sasa bidada Merali si anajua kila kitu alipotoka. Ambaye wewe umejua hivi nimetumiwa picha na huyu mwanamke, akamwambia oh basi, lakini naomba nikwambie tulikuwa tunaongea masuala ya talaka, mimi sijui ikatokea nini, nashangaa sijui kanipa nini, mimi nimeelewa bana. Mke wangu nakupenda wewe, wakaanza dance dance pale. Mwisho wa siku bidada Merali akamwambia tafadhali nakuomba tusiendelee kukaa hapa nje, nakuomba tuingie ndani tukayazungumze vizuri.